Toa taarifa kuhusu tukio la kujinyonga mtoto wa miaka 13 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mateka. Kama mnavyokumbuka, tarehe 26 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 12 jioni, huko maeneo ya kata ya Mateka manispaa ya Songea, mtoto aliyefahamika kwa jina la Henry Thompson Msalamba, huyu ana miaka 13, ni mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Mateka, alikutwa akiwa amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia kitenge shingoni. Na tukio hili lilikaguliwa na wataalamu wa upelelezi wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, na baada ya kukaguliwa ni kweli ilionekana huyu mwanafunzi amejinyonga kwa kutumia kitenge na akawa amefunga hiyo kamba dirishani kiasi kwamba akawa amening'inia. Mwili umepelekwa kwa hospitali yetu kwa ajili ya postmortem. Postmortem nazo kwa mujibu wa uchunguzi wa madaktari bado inaonyesha kuwa na saini zote za kujinyonga. Tumekuwa kama jeshi la polisi tukifuatilia kwa karibu sababu hasa iliyopelekea mtoto kujinyonga. Bado tunaendelea na uchunguzi wetu, ingawa inaonyesha marehemu huyu mtoto alionekana akichukua kanga kutoka chumbani, alionekana na dada yake, lakini vile vile kabla hapo alikuwa ametoka shuleni na alikuwa kwa tabia ya maisha yeye na wazazi wake, hasa mzazi wake wa kiume babake, inaonekana kulikuwa na hali ya ukali sana kiasi kwamba mtoto alikuwa anaishi katika mazingira ya kuogopa ogopa. Sasa tunajaribu kuchunguza kama hiyo tabia ya ukali ya wazazi kama ndio hasa iliyopelekea mtoto kujinyonga. Na labda nitoe wito tu kwa wazazi kujaribu kuishi vizuri na watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi wana maamuzi ya ajabu ajabu. Kuwa nao karibu, kutoa maelekezo vizuri na kuwatengeneza kuwa marafiki wa karibu. La sivyo unaweza tukajikuta tunapambana kumrekebisha mtoto lakini tukamkosa kabisa hata huyo tunayemrekebisha. Jeshi la polisi bado litaendelea kupata kiini hasa sababu hasa iliyopelekea mtoto kujinyonga. Na uchunguzi unakwenda vizuri. Nadhani muda si mrefu tutakuwa kwenye nafasi ya kutoa taarifa kamili ya ile sababu hasa iliyomfanya mtoto mdogo kabisa wa darasa la 7 akiwa na miaka 13 kuchukua maamuzi magumu haya ya kujinyonga. Asante.